Tukija kukutana mwakani basi tuone ni kipi tumepiga hatua katika kuhakikisha kwamba kada yenu hii inatambulika vizuri na kupewa ile heshima. Lakini tusisahau wakati tunataka kutambulika rasmi kama idara, kama department yenye nguvu katika public sector, basi na sisi tusisahau wajibu wetu kama internal auditors. Tuna wajibu mkubwa sana wa kuisaidia serikali. Haya mengi ambayo mnayaona kwenye CAG report ni failure ya internal auditors kuweza kuyaona mapema, ama wanayaona lakini wananyamaza, hawatoi yale ambayo ni threat katika taasisi yetu. Wanaambiwa wale waangalizi wa SWOT analysis kwenye taasisi, internal auditors ndio namba moja. Kwa hiyo mtusaidie sana kama serikali kuweza kuangalia mambo mbalimbali ambayo huenda anaweza yakawa ni risk katika taasisi yenu. Nyinyi nendeni nanyi mkafanye kazi ya kuhakikisha kwamba uwajibikaji unaongezeka katika maeneo yetu ya kazi. Sisi kama serikali tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kwa IIA ili kuhakikisha kwamba nguvu inaongezeka zaidi kwa internal auditors, lakini na nyinyi internal auditors muweze kutusaidia kuimarisha taasisi zetu za umma, kwa sababu hilo ndio jukumu kubwa sana ambalo mnalo, kuimarisha taasisi zetu za umma. Na wakati tunafanya hivyo, basi hata ile kesi tunapoibuild ya kuhakikisha kwamba inakuwa ni idara inayojitegemea, inakuwa inatupa nguvu zaidi sisi ambao tunaisukuma.
Watumishi wa umma hapa Tanga kuja kujadili mambo ambayo yanatuhusu sisi kama wakaguzi, na kwa siku hii ya leo tunao wakuu wa taasisi ambao ni Board of Directors na committee members pamoja na management zao. Tumekuja kujikumbusha juu ya kazi zetu za kila siku tunazozifanya, na lengo letu kuu ni kuendelea kuleta tija katika kazi tunazozifanya. Na theme yetu ya mwaka huu tunasema enhancing trust, the role of the board and audit committee, kwamba tuendelee kuleta trust kwa wananchi ambao tunawahudumia na taasisi zetu. Na hili ni kazi yetu sisi kama wakaguzi wa ndani kuhakikisha kwamba wale ambao tunawatumikia wanawajibika ipasavyo na tunaweza kupata matunda kati ya kazi zetu ambazo tunazifanya. Kwa hiyo unapoongelea ukaguzi wa ndani huwezi kumwacha bodi, huwezi kuacha bodi pembeni na kamati zake, kwa sababu mwisho wa siku ndio ambao wana oversee utawala bora katika taasisi. Na ndio maana tukaandaa hii ni forum ya kwanza ambayo imelenga tu taasisi za umma.
Mimi nilikuwa na mapendekezo katika maboresho yote yatakayofanyika itiliwe mkazo succession planning